Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu katika jina la thamani kubwa lenye mamlaka yote, jina ambalo lina nguvu, jina ambalo lina uwezo, jina ambalo katika hilo tumepewa kila goti litapigwa, jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina hilo ndimo umekaa ujasiri wetu, ndimo zimekaa baraka zetu, ndimo umekaa uaminifu wa Mungu. Asubuhi ya leo naomba tuende kwenye maombi maalum kwa ajili ya kuombea watoto wetu wanaporudi shule. Naomba utambue kwamba Mungu anakumbuka maombi, na kama kuna jambo ambalo unatakiwa kulifanya kwenye maisha yako ni kutamka mema kwa ajili ya watoto wako. Jifunze kuwawekea watoto wako mikono na kuwatamkia jambo. Proclaim something good. Ngoja nikwambie kitu. Mimi nikiwa kama mwanasheria, nikienda mahakamani kwa ajili ya kesi, napewa kitu kinaitwa hukumu. Alafu baada ya pale nakazia hukumu kwa ajili ya kuweza kutimiliza hukumu. Kwa maandiko, Biblia Takatifu imeandika juu ya ahadi za Mungu kuhusu wewe na watoto wako. Lakini unapotamka maneno ya Mungu kumkumbusha Mungu juu ya ahadi zake, ndipo Mungu anafanya kile ambacho amekusudia kukifanya. Vinginevyo Biblia ni kama kitabu kingine chochote cha historia ambacho mtu anaweza kulala nacho na bado mapepo usiku yakamsumbua. Lakini unapotamka maneno katika Biblia ndipo unapoyapa nguvu, kwa sababu Mungu anasema niko tayari hata jina langu nikaliweka mbali kuliko neno nilosema mimi. Analiheshimu neno aliloahidi. Mpendwa, Mungu hatusaidii kwa sababu tunalia usiku na mchana. No, Mungu anatusaidia kwa sababu ya ahadi zake. Kwa hiyo unapokuwa jua ahadi nyingi za Mungu zaidi, ndipo baraka za Mungu na msaada wa Mungu unakuwa mkubwa juu ya maisha yako. Asubuhi ya leo somo letu kubwa ni kwa ajili ya kuombea watoto. Tunajua wamekuwa katika likizo kwa muda mrefu, na inawezekana wale ambao wanaona hii video kwa mara ya kwanza wanaweza kuomba hata wakati mwingine, sio lazima wakati haya maombi, chukua kila mara watoto wako wanapoenda shule kwa ajili ya kuwakabidhi mikononi mwa Bwana. Na ninakwambia Mungu ni mwaminifu. Hakuna mbegu utakayoipanda kwa njia ya maombi ambao utakuja kuvuna. Narudia, hakuna mbegu utakayoipanda kwa njia ya maombi ambayo hutakuja kuvuna, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na hajawahi kusema uongo, na siku zote Mungu anasimama katika uaminifu wake. Inawezekana watoto wako akili zao ni mbovu, yani hawana akili nzuri darasani, sio mpango wa Mungu. Inawezekana wewe unadhani kwamba watoto wanapata shida, kumbe kuna adui amekamata akili na fahamu zao. Kwa tunapoenda kuomba asubuhi ya leo, maandiko katika kitabu cha Isaya ile sura ya 54 mstari wa 13, Biblia inasema, Isaya 54:13, na watoto wako watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Hiyo ndio ahadi ya Mungu. Kwa tunasimama hapo kwa ajili ya kumkabidhi Mungu watoto. Na nitakapokuomba utaje majina, basi taja nawe majina ya watoto wako. Nitakapokuomba waguse, basi tafuta namna ya kuchukua upako unaopata kupitia njia ya maombi, nenda kawaguse katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakutukuza na kuabudu asubuhi ya leo, kwa maana wewe unastahili sifa, unastahili heshima na shukrani. Ninashukuru kunipa uzao, nashukuru kunipa watoto wazuri wa kike na wa kiume. Asante kwa sababu ya mkono wako wenye nguvu ndio umenipa haya yote Bwana. Ninaliabudu jina lako, ninalitukuza jina lako, ninakusujudu wewe mfalme wa wafalme katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, napenda kushukuru sana kwa ajili ya ulinzi wa watoto ambao umenipa kipindi chote ambacho wametoka shuleni, walipokaa nyumbani, na hata sasa Bwana wako katika maandalizi ya kurudi shule. Ninalibariki jina lako, ninaliabudu kwa sababu Mungu wangu wewe ni mwema na ulinzi wako juu ya maisha yangu ni mkuu sana. Ndio maana ninakuja na moyo wa shukrani kwa sababu ya ulinzi na neema yako juu ya watoto wangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo lai, ninawachukua sasa watoto wangu wote mmoja baada ya mwingine, ninawachovya katika damu ya thamani ya Yesu Kristo, ambayo itakuwa ni ulinzi kwa ajili yao wanapoenda katika muhula mwingine wa shule na hata wanamaliza katika jina la Yesu. Hakuna baya litakalowapata, hakuna kifo kitakachowapata, Hakuna kilema kitakachowapata, hakuna ajali itakayowapata katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye, ninaitia damu ya Yesu ikapate kupigania na kupigana vita vyovyote vilivyoko juu ya watoto wangu. Hiyo vita ikapate kunyamazishwa na kushindwa milele katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ile mikutano ya kuzimu, yale mapangilio ya mapagano ya adui kinyume cha watoto wangu katika muhula unaofuata, ambao wametengeneza ajenda na maamuzi katika vikao vya ulimwengu wa roho kupitia wachawi au kupitia njia yoyote, ninafuta zile ajenda, ninafuta zile makubaliano, ninafuta ile mikakati katika jina la Yesu. Baba, neno lako linasema watoto wangu watafundishwa na wewe na watakuwa na amani. Hivyo kila vita kinyume cha watoto wangu nyamaza katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kila nguvu ambayo imetumwa kwenda kufanya kazi kinyume cha watoto wangu, kuharibu hatima zao, tabia mbaya, watu ambao watakutana nao wabaya, ninafuta hizo nguvu, ninaharibu kila mkakati wa shetani katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninawabatiza watoto wangu. Nambatiza mtoto wangu wa kwanza kwa jina la Grahi, nambatiza mtoto wangu wa pili kwa jina la Mari, nambatiza mtoto wangu wa tatu kwa jina la Gra, nambatiza mtoto wangu wa nne, nawabatiza katika damu ya Yesu kwa ajili ya roho ya maarifa, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya kumjua Bwana, roho iliyokuwa ndani ya Yusufu, roho iliyokuwa ndani ya Danieli, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaamuru kila kazi ya wale wanaotaka kuteka watoto, kila watu wanaotaka kutoa kafara ya watoto katika ulimwengu wa roho, ninaamuru nguvu zao ziishiwe nguvu asubuhi ya leo na zisiwe na nafasi katika watoto wetu wanapoenda shule, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninatamka mtoto wangu huyo wa kwanza, Bwana akapate kuwa kichwa na sio mkia, akapate kwenda kuharibu kazi za kuzimu, akapate kufanikiwa na kuwa na amani tele katika jina la Yesu. Ninatabiri juu ya mtoto wangu wa pili huyu, ninatamka amebarikiwa, ninatamka kwamba atakuwa kichwa sio mkia, atakuwa juu tu wala sio chini, na mkono wako utakuwa juu yake, magonjwa hatamgusa katika jina la Yesu. Natamka neema kwa ajili ya mtoto huyu wa tatu, ninamwachilia baraka zako Baba, ukawe juu yake ukamfanikishe. Ninaomba watoto wote wakae vichwa na sio mikiwa Baba, wakapate kufanikiwa na kuelewa shuleni. Ninaomba magonjwa yoyote ya kutumwa ya asili, ng'oka, achia maisha yao kwa jina la Yesu. E Mungu wangu, ninaomba Mungu wa mbinguni ukaweke ukuta wa moto katikati ya watoto wangu, ukaweke ukuta wa moto katika mtoto wangu wa kwanza Gra, na mtoto wa pili Me, mtoto wa tatu Glo, na mtoto baba wa nne Bra, na mtoto wa tano F, na mtoto wa sita Girl, wa mtoto wa saba L. Baba, ninaomba neema ukawafunike kwa damu yako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya maisha yao, wakapate kutumikia wewe kwa jina la Yesu. Ninaomba roho yoyote ya dunia kwa ajili ya uharibifu isiwe na nafasi juu yao. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo watoto wangu wakapate neema, neema ya kulipiwa ada, neema ya kusoma bila kubugudhiwa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba mtoto huyo wa kwanza akapate kupata kibali cha kielimu. Naomba akapate kufanikiwa mitihani yake vizuri. Naomba mtoto huyo wa pili akapate kibali cha kielimu, akapate kufaulu mitihani yake vizuri. Mtoto huyo wa tatu akapate kibali kizuri Baba, na kufaulu mitihani yake vizuri. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ulinzi wako ukawe juu ya watoto wanapoenda shule na watakaporudi. Damu ya Yesu inenao mema ikaweze kunena mema juu ya maisha yake, juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya school fees, kwa ajili ya matumizi na maisha yao yote. Isiwepo wakati wakatishwa, isiwepo wakati wakapata shida katika jina la Yesu. Baba, ninawachovya watoto wote katika damu ya Yesu. Ninatamka heri juu yao katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpendwa, ninaomba kwa kila mtoto ukapate kumtia mafuta ya upako mpaka tu kwenye paji la uso, mtamkie baraka kwamba Baba, ninashukuru maana watoto wangu watafundishwa na wewe, maana Bwana Watoto wangu watakuwa na amani nyingi, na Mungu wa mbinguni atakumbuka agano hilo. Adui atakapokuja, maji mengi atakapokuja, Bwana atawaepusha. Ninakutamkia na wewe heri, sema sitakufa, nitaishi, nije nione wema wa Bwana kwa watoto wangu katika jina la Yesu. Maranatha, Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.